Kuna maybe challenges zenye umeface kwa maybe kufanya hii ngoma ya dancehall?
Ah, ni mingi bro.
Yeah.
Honestly, hata mimi nasemanga kwamba just say the truth. Mimi napambana sana kwenye mziki kwa sababu sina mtu wa kunisupport. I don't have any management, I don't have one to hold my hand. Yaani ni ile napiga naambiwa uko sawa, lakini if they could have known what I'm passing through wangenisaidia, but I'm wishing and I know that it's not about time. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Other than finance, nini tena challenge gani tena umeface?
Unajua, first of all, what I'm trying to say, challenges kwangu mimi, kile kitu ambao wanasema, kwa sababu let me talk of the situation I am right now.
Yeah, sure.
Mimi sijasumbuka na nguo, sijasumbuka na chakula. I'm all disturbed about what I'm doing.
What you're doing?
Music.
Music.
Yeah.
Hiyo ndio challenge kubwa.
Hiyo ndo challenge kubwa.
Maybe mademu hawakukimbizi hapa na pale?
Of course wako, lakini sasa unajua wanasema wale uwezo ukawamaliza wako. It's only that you have your standards. Yeah.
Na we maybe we uko na mpenzi? Halo halo, ni CB Media TV 254. Yes, hapa ni nyumbani kwa wasanii na hapa tunazungumzia issue za usanii peke yake. Leo tuko ndani ya Expressway Lounge. Hapa ni wasanii kutoka sehemu gani? Kutoka sehemu ya Kisii. Yeah, the land of banana. Na niko na Password Addi Doctor. Unasemaje mkuu?
Password Addi Doctor.
Yo.
Yeah man.
Muziki nakupeleka vipi bwana?
Yeah. Tunapambana.
Kupambana kabisa.
Only that.
Kweli.
That's all I can say.
Ya, inabidi.
Yeah.
Ngoma yako umetoa inavuta kuvuta.
Ehe, nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye dancehall.
Ukweli.
Yeah.
Unamaanisha kwamba vibe, tusahau mambo na Vybz Kartel?
Sasa Vybz Kartel huwezi msahau ama hatuwezi tukamsahau.
Yeah.
Vybz Kartel is like my father in music.
Kweli.
Yeah, so akipotea na mimi naona nikipotea sababu nasoma mingi kutoka kwake.
Yeah.
Yeah.
Umepata any criticism kwamba maybe haujafika standard ya Vybz Kartel ama vipi?
Wengi wengi wanasema, lakini unajua kitu wanachosema ni kwamba ukiona unakejeliwa, mimi niko na watu ambao wananiambia hauna talent, hauna nini, but that one can never stop me to do what I want.
Eh? Eh. Yeah. Eh.
Yeah.
Eti hauna talent.
Ah, watu wanakuambia una talent bwana, tulia nini, but napambana.
So unadilaje na hizo criticism, maybe hauna talent nini?
Let me tell you one thing about me, I'm a stone where your bread comes from.
Aya.
What am I trying to say?
Yeah.
Unaona hayo masimango, hizo cheche ambao wananirushia mimi, hizo ndo zinanifanya mimi nasonga.
Kweli.
Yeah.
Yeah. Inaweza na imeweza kweli.
Kweli.
Sasa hivi Kartel amepanga show, anakuja Kenya. Wewe ni mmoja wao ya wale ambao wata attend katika show yake?
Unajua kila kitu tunasema tunaachia Mungu.
Yeah.
But I'm wishing and I believe nikipata chance niingie pale juu kwa stage nikiperform na Vybz Kartel is like nimeshinda Grammy Awards.
Yeah. Kweli.
So Mungu akipenda it will be possible, but I believe so.
Yeah.
Yeah.
Vybz Kartel amecomment kweli kwa ngoma yako, amesema kitu?
Mimi alinipostingi tu Instagram peke yake.
Yeah. Yeah.
You know that man is so busy.
Yeah.
Hata hivyo so nilishukuru. Hata hivyo pia niliona niko in my land, you know?
Eh? Uko in your land.
Yeah.
Vybz Kartel kuja kurecognize si mchezo.
Yeah, si rahisi ndugu yangu, si rahisi.
Yeah, inaonyesha kwamba umepiga bidii.
Na kupambana. Yeah.
Sasa hivi
Yeah.
kuna maybe challenges zenye umeface kwa maybe kufanya hii ngoma ya dancehall?
Ah, ni mingi bro.
Yeah.
Honestly, hata mimi nasemanga kwamba just say the truth.
Yeah.
Mimi napambana sana kwenye mziki kwa sababu sina mtu wa kunisupport.
Yeah.
I don't have any management, I don't have one to hold my hand.
Yeah.
Yaani ni ile napiga naambiwa uko sawa, lakini if they could have known what I'm passing through wangenisaidia, but I'm wishing and I know that it's not about time.
Yeah.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Yeah. Other than finance, nini tena challenge gani tena umeface?
Unajua, first of all, what I'm trying to say, challenges kwangu mimi, kile kitu ambao wanasema, kwa sababu let me talk of the situation I am right now.
Yeah. Yeah, sure.
Mimi sijasumbuka na nguo, sijasumbuka na chakula. I'm all disturbed about what I'm doing.
What you're doing?
Music.
Music.
Yeah.
Hiyo ndio challenge kubwa.
Hiyo ndo challenge kubwa.
Maybe mademu hawakukimbizi hapa na pale?
Of course wako, lakini sasa unajua wanasema wale uwezo ukawamaliza wako.
Yeah.
It's only that you have your standards. Yeah.
Na we maybe we uko na mpenzi?
Yeah.
Yeah. Na anachukulia vipi wakiona warembo wanakufuata mbio mbio nyuma?
I told her that Lazima akubali kwa sababu hiyo ndo kazi mimi mwenyewe nilichagua.
Yeah. Kweli.
So that's the stuff I'm doing, inatulisha and at the same time inatuelekeza mara ambapo tunaelekea.
So yeye
So she must accept that situation I am.
amechukulia tu positive yeye ama amekubali tu ni hivyo ushingo pande?
Kweli unajua sasa imebidi nikakaa naye sana, tukakuja kuongelea swala hili.
Yeah. Yeah.
Tulisumbuana kidogo, but at the end alikuja akakubali.
Yeah.
Yeah, alikuja akakubali.
Okay. Kutoka Gusii Land.
Yeah.
Where do you see your music?
My music right now. Let me talk about my music right now, to be very honest. I want to take my music to another level.
Yeah. Another level.
I want to take my music to another level. What I'm trying to mean another level, having more collaborations with big artists in the town, wenye majina tayari yashatoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
So that pia mimi itani enhance, pia mimi nishike vijana wengine wenye wako hapa. Watu wengi wako na talent hapa nje.
Yeah.
So we need to hold each other's hands so that ndo tusonge.
So like unataka kumentor vijana wengine wadogo?
Kweli, mimi kwanza nipate hiyo chance because pia mimi nimepitia hiyo situation.
Yeah. Yeah.
Mimi bana tulikuwa tunaenda tunafukuzwa mpaka show, unafukuzwa, unaambiwa haufai.
Yeah.
So I'm feeling or I'm in their shoe and I'm feeling what they are passing through. So lazima mimi nitawasaidia, I swear, lazima.
Lazima utawasaidia. Yeah.
Yeah.
So na maybe sasa kutoka sahii maybe miaka 5 inakuja, dancehall utaifikisha wapi bana?
Yeah, wewe. Sasa tunataka pia sisi tupande ndege. Unasikia Password anaenda Uganda, unasikia wanange, I go to Jamaica, me say yana people blood clot, what is it, you know? So every part, every part.
Ni international. Yeah. So maybe we umekuwa na maybe na matazamio ya kufanya muziki kwa lugha ya nyumbani?
I changed because nilipata, okay, I really tried that my music, nilikuwa najiomba pia mimi na nilikuwa naomba Mungu ya kwamba if hawa watu watakuja kuelewa kitu ambayo naimba, lakini nilivyokifanya kwa mchezo nikapata kimekuwa serious.
Yeah. Yeah.
So I think that's where my potential lies now. Kwa hivyo sasa mimi sasa hii nimeweka full stop kidogo kwa muziki wa Kisii, lakini nashukuru sana kwa sababu wao ndo wanileta kwenye game.
Kweli?
Yeah, so let me pia wacha pia waniombee tena niendelee.
Yeah.
Yeah.
Na mashabiki wa home sahii wanachukulia vipi style yako hii sasa wenye umeleta nyumbani huko Kisii?
They are really happy. They are really happy.
Yeah.
Nikikutana na marafiki zangu, they always tell me, bro, now that's where you belong.
Yeah.
That's where you belong. So keep pushing.
Yeah. Umepiga bonge la show hapa Expressway Lounge.
Yeah. Yes.
Na nikikuuliza kweli umepata kitu kidogo ama ni kuchangamsha kwanza mashabiki?
First of all, I was not invited, but niliona ni vizuri mimi kukuja na kutumbuiza mafans wangu.
Yeah. Kweli?
Sikuwa kwenye poster nini, sikupigwa simu naambiwa iko hivi na hivi, but nilisema tu si watu ni wa nyumbani na mimi ni mmoja wao, so iwezi can cost anything mimi kutembea na kuomba nafasi pia niimbe.
Yeah. Kweli. Yeah.
Yeah, kuna watu ambao wanijui, maybe leo amefurahia tena kuniona kwenye show.
Yeah. Kwenye show.
Yeah, vile inafaa ndugu yangu.
Kweli kweli kweli.
Yeah.
What's your rate card?
Right now I don't have my rate card, but what I can say, siwezi piga show chini ya 15.
Huwezi piga show chini ya 15.
Sababu gani? Sababu gani nasema hivi? Video ambayo ninaitoa inani cost mpaka 40, okay, kwa saa hii videos ambao napiga zinani cost 30.
Yeah.
So you can imagine nipige show ya 5000, hiyo hata itoshi audio. Haitoshi audio.
Nakupata kweli.
Yeah, so by the way, sio kiburi ama sio nini, let's support these people or let's support us what we do, sababu hizi pesa tunapata kutoka kwa show hata hazitusaidii kitu.
Yeah. Kweli.
Unasikia next project, huu jamani, huyu ni msanii mkubwa, mbona anatoa ka video akaeleweki, ka video ambayo akaeleweki ama yenye anataka tutoe, it will cost me even 50,000. That's why you found most of the artists wana fall into depression. So tuchangamkie rate cards 15 hapo iko sawa. Yeah, 15 iko sawa.
Iko sawa.
Yeah, iko sawa.
So ukija kupata sasa kipato kimeingia kwa mkono, utafanya nini?
Yeah. First thing I'll open my studio. Yenye at least nitakuwa pia nashika vijana wengine mikono.
Yeah.
And at the same time pia nitakuwa nasaidia vijana ambao wanajielewa.
Yeah.
Bidii yako ndio umoja wetu.
Kweli. Hauna plani ya kwenda maybe Jamaica?
Yeah, na if I get an invitation there, definitely I'll go there.
Yes, si sasa kamukuchu kakiingia maybe kichele kiwa iko in place.
Yeah, kakiingia by the okay. Pesa ikiingia kila kitu ina change. But for me I promised myself one thing.
Oh.
Mungu akinibariki na hicho kipato, nitaona wengine pia tusaidiane.
Yeah. So starehe kwanza ama starehe kando kwanza, investment kwanza?
Bro, hakuna mtu ajui kupiga starehe dunia. Hata kutoka ndani ya Biblia watu walikuwa wanapiga starehe ajabu. Lakini kitu cha muhimu ni kwamba angalia kwanza watu ambao wamekusurround and what they need at the same time.
Yeah. Kweli. Yeah.
So you take care of them anyway. Yeah, piga kidogo, saidia wengine kidogo.
Kweli.
Yeah.
Haya. Tukimalizia malizia, watu wakupata vipi pale kwa mitandao yetu ya social?
Everywhere, In every platform around me nipate tu kama Password Addi Doctor. So many people have been complaining like Addi hatuielewi is ADDI space Doctor kawaida.
Yeah.
Password Addi Doctor. I'm out.
Yes.
Yeah, man.
Ni Password Addi Doctor.
Yeah. Yes.
Yes, ni kwenye CB Media TV 254. Ingia pale kwa mitandao, angalia kazi yake. Ingia Facebook, angalia kazi yake. Ingia pale Instagram, angalia kazi yake. TikTok, angalia kazi yake. Mama yao YouTube, angalia kazi yake. Pia vile vile usisahau kuingia kwa channel ya CB Media TV 254 kwa habari moto moto. Jua nani kafanya, nani kasema. Yes. Till next time. Kabisa tuko pamoja.
Thank you so much.
Password.
Wagwan.
Thank you.
Wagwan.
All right, all right, all right.
Cool. Thank you.